Ndoto, si ndio? Sasa Danieli alipoona ndoto akaandika, hii ni ndoto ya Danieli. Joshua, Joshua, chukua torch bwana. Hii ni ndoto ya Danieli. Kuna mnyama anafanana kama simba hapa, kuna mwingine kama dubu, kuna mnyama hapa kama simba na ana mabawa. Wewe umeona mnyama kama huyu, kama simba na ako na mabawa? Si ndio huyu hapa tumekuja nayo? Umeona kuna dubu kama huyu na anatoka baharini. Kuna chui ako na mabawa juu yake. Hii ni ndoto ya Danieli hii. Sasa nataka unisomee Danieli 7 mstari wa 4. Huyu mnyama wa kwanza.
Inasema Danieli 7:4,
7:4 inasemaje?
Wa kwanza alikuwa kama simba,
Wa kwanza alikuwa kama simba.
naye alikuwa na mabawa ya tai.
Kumbe wa kwanza ni kama simba na ako na mabawa ya tai, si ndio? Hakuna simba kama huyu. Biblia inasema wanyama hawa ni wa namna mbalimbali na wanatoka baharini. Ukisoma Isaya 17:12 inasema bahari ni mfano wa watu wengi. Kwa hiyo mnyama huyu anatoka kwa watu. Soma mnyama wa pili Danieli 7:5.
Danieli 7:5 inasema,
Na tazama mnyama mwingine wa pili kama dubu.
mnyama mwingine wa pili kama dubu, Naye aliinuliwa upande mmoja.
Sasa kuna mnyama wa pili kama dubu. Haya, mnyama wa tatu Danieli 7:6.
Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui,
Kumbe mnyama kama chui,
naye ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
alikuwa kama ya tai, Kama ya ndege. Sasa kuna wanyama wanne hapa. Sasa tuende kwa mnyama wa nne sasa. Usikie sasa. Huyu mnyama huyu ndio amemaliza watu Soweto huyu. Huyu mnyama ndiye amefungua makanisa mingi hapa Soweto. Mnafikiri mnaenda kanisa ya Mungu, kumbe mnaenda kanisa ya huyu mnyama huyu. Na tutaangalia huyu mnyama amepewa nguvu na nani, kwa sababu ni mnyama anatawala leo dunia mzima. Soma Danieli 7:7.
Danieli 7:7 naye inasema, baadaye nikaona katika jonzi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne, mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno makubwa sana, kula na kuvunja vipande vipande,
Inasema mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, na meno ya chuma makubwa sana. Sikia
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
sasa, sikiliza, huyu mnyama hatishi, huyu hatishi, huyu hatishi, lakini huyu mnyama huyu, mulika waone vizuri, huyu anatisha sana, na pia ako na meno ya chuma. Huyu mnyama huyu anakula na kukanyaga mabaki. Huyu mnyama huyu. Na usifikiri mnyama huyu anakula mboga ama anakula majani ama anakula nini, anakula watu wa Soweto huyu, na amekula watu wa Soweto, amemaliza huyu mnyama huyu. Sasa tuangalie, kwa sababu hakuna wanyama kama hawa kwa hii dunia, tuangalie hii ni nini. Hosea 12:10. Hapa ni Biblia peke yake, hakuna hakuna porojo hapa. Kwa kanisa ya Mungu inafaa hivyo, watoe maandiko, watu wafundishwe. Sio tunatoa andiko unaanza kuambia watu pokea. Hakuna kanisa ya Mungu inafanya hivyo. Soma hiyo Hosea 12:10 inasema,
Hosea inasema, tena nimenena na hao manabii,
tena nimenena na hao manabii
nami nimeongeza
maono, na kwa utumishi wa manabii
na kwa utumishi wa manabii
nimetumia mifano. Kwa hivyo Danieli ni nabii. Kwa hivyo hizi si wanyama, hizi ni mifano hizi. Hizi ni mifano hizi. Sasa tuone wanyama hawa ni mifano ya nini? Danieli 7:17. Hawa ni mifano hawa. 7:17 Danieli. Inasema aje?
Wanyama hao wakubwa walio wanne
Wanyama hao wakubwa walio wanne
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Kumbe ni wafalme hawa. Huyu ni ufalme, huyu ni ufalme, huyu ni ufalme, huyu ni ufalme. Kwa hivyo kutoka Danieli akuwe hai mpaka wakati ambapo dunia inaisha. Ufalme nne itatawala dunia hii, ndio hawa. Ufalme wa kwanza hii alitawala hapa, ilikuwa inaitwa ufalme wa Babeli. Ukisoma Danieli 1:1, ufalme wa Babeli alitawala jamaa anaitwa Nebukadneza, alikuwa mfalme akatawala hapa. Baada ya Nebukadneza kutoka, kijana wake akashika utawala wa Babeli. Alipotumia vikombe vya hekalu akaweka pombe, kidole ikaandika kwa ukuta, Mene, Mene, Tekel na Perezi, ufalme wako umepimwa, umepungukiwa. Wakapewa Wamedi na Wajemi. Ufalme wa pili ndio hii hapa, inalinganishwa na hii. Ukiona mikono mbili ni Wamedi na Wajemi. Ufalme wa tatu ikakuja hapa. Ufalme wa tatu inaitwa ufalme wa Greek, ufalme wa Wayunani. Biblia ilisema kitambo, ikakuja ikafanyika. Ufalme huu ndio umeletea nyinyi masomo, unasoma, unaenda kwa shule, unasoma Mungu, unapewa certificate, unakuja unafungua kanisa. Utawala hii hakuna Mungu mtu kwa Biblia alipewa certificate ya kujua Mungu. Hadi sasa wewe uko na certificate umejua Mungu, hakuna. Suite hao watu wameenda theolojia hapa. Mimi hakuna theolojia ya mtu nimeenda. Ita mtu ameenda theolojia hapa akuambie hii, ataanza tu kuambia pokea, Ataanza tu kuambia pokea, receive, akuangushe chini, akutoe mapepo yenye amekuweka. Sasa uko na mapepo na ukiwa kwa nyumba hauanguki, alafu ukifika mahali yako unaanguka. Hiyo ni gani hiyo? Sasa kuna ufalme wa nne hapa. Hii ufalme hii nataka tuangalie hii ufalme ni gani. Msomaji Danieli, nisomee 11:48 Yohana. Ufalme huu wa nne huyu, Biblia imesema ni anatisha, ako na nguvu, ako na meno ya chuma na anakula na kukanyaga mabaki.
Yohana ngapi?
11:48. Yohana 11:48.
11:48 Yohana. Tukimwacha hivi watu wote wamtumaini,
Tukimwacha hivi watamwamini.
watu wote watamwamini na Warumi watakuja.
Alafu na Warumi watafanyaje? Kumbe wakati Yesu akiwa hai, utawala ambayo ilikuwa inatawala ilikuwa inaitwa utawala wa Kirumi, the Roman Empire. Walitawala hapa kina Herode walitawala, akina Nero Empire walitawala hapa. Sasa sikiliza sasa, utawala huu ni utawala wa nne ambaye Danieli alipoona akagonjeka akaugua siku kadha wa kadha. Danieli aliona nini? Danieli 7:25. 7:25 Danieli.
Nasema na kusema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Huyu mfalme huyu atanena kinyume cha Mungu aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
atadhoofisha watakatifu wa Mungu aliye juu. Sikiliza, ufalme wa nne, ufalme wa Kirumi, enda fanya research. Hawa ndio waliua Yohana Mbatizaji, hawa wakamsulubisha Yesu. Ufalme huu baadaye wakampiga Stefano kwa mawe huyu, baadaye wakamkata Paulo kichwa, wakaua wanafunzi wengi. Ufalme wa Kirumi huyu. Lakini walipozidi kuua watu, walikuwa wanaua watu katika viwanja za mpira, wanaweka viwanja kama hizi, wanafungia Wakristo ndani, wanasema mkubaliane na imani yetu ama tuwaue. Wanasema hatukubali, tuweni. Watu waliuawa Wakristo zaidi ya milioni 100 hapa, ufalme wa Kirumi. Endelea.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria. Majira ambayo tunaishi leo ni majira ya Kirumi, imebadilishwa na huyu.
Kwa nini? Kwa sababu ni hii, wewe unaongoja ifike saa 6 ya usiku ndio useme siku imeisha. Lakini Mungu anasema ukisoma Mwanzo 1 mstari wa 4 na wa 5, wakati jua inatua siku imeisha. Lakini wakati wa Kirumi walikuja wakabadilisha, wakasema usiku wakati umelala ndio siku inaisha. Hiyo ni siku gani? Siku ya Warumi. Wewe saa yako ikiandika 1 unasema ni 7, ikiandika 2 unasema ni 8. Hakuna Mungu, hakuna mahali ulienda shule ukaambiwa 1 ni 7 hadi kwa Kiingereza. Sasa nikukopesha shilingi 100 kwa Kiswahili, sasa inafaa urudishie kwa Kiingereza, unafaa urudishie shilingi 700. Kiingereza gani inasema 1 ni 7? Kama hujadanganywa. Ufalme huu wa Kirumi ndio ilileta hiyo. Ufalme huu ikabadilisha sabato ya Mungu kutoka Jumamosi wakapeleka Sunday. Ufalme huu wakati jamaa akitawala hapa anaitwa Constantine, akitawala hapa Constantine akitawala hapa mwaka wa 321. Wakati huo Wakristo wakiwa wameuawa wengi kwa sababu ya siku ya Sunday. Wengine walikuwa wamebaki wakaingia katika misituni, wengine wakatoroka katika mapango, wakatangaza kitu kinaitwa sheria ya Jumapili. Hapo ndio Sunday ikaanza, ikakuwa rasmi siku hiyo. Watu wote wanaenda ibada Sunday. Ndio huyu Mungu wao hapa, Mungu wao wako hapa. Hakuna kwa hii Biblia watu wa Mungu wamefanya ibada siku ya Sunday, hakuna. Na kama uko nayo, kanisa la mitume walifanya ibada Sunday, utuletee hapa. Sunday ni siku ya Warumi, sio siku ya Mungu. Siku ya Mungu ni Sabato, Jumamosi. Kama uko na andiko, mtu mmoja kwa Biblia amefanya ibada Sunday, siku ya kwanza ya juma, ulete hapa. Ndio umeona hivi siku ya, ndio ujue ni siku ya Warumi wanatawala. Hiyo siku ya Sunday, holiday ikianguka Sunday, mnasherekeanga, si inapelekwanga Monday? Warumi wanatawala holiday yenyu. Hata Waislamu hawa mnaona wanatembeanga hapa na kanzu mrefu mrefu hao. Hiyo Ramadhani yao ianguke Sunday, itapelekwa Monday. Kwa nini? Warumi wanatawala. Si muko na Good Friday na muko na Easter Monday? Yesu alikufa Friday, si ndio? Amelala, amekufa Friday, anafufuka Sunday asubuhi. Kwa nini hamsherekeangi Sunday? Na hiyo ndio siku Yesu amefufuka. Kwa nini mnasherehekea Easter Monday? Simweke Easter Sunday. Yule ambaye alisukuma mbele ni huyu Warumi wanatawala. Saa hii tunaongozwa na sheria inaitwa the Roman Statute. Hiyo Roman Statute, Ruto akienda kinyume na hiyo, hata utamwona Hague. Hiyo siku ya Sunday Ruto aseme hivi ati sasa siku hii ya Sunday tuweke ofisi zote za serikali zifanye kazi, sawa eh. Banki zote zifunguliwe, sawa eh. Monday huyu atakuwa na muinda, amevunja sheria yake inaitwa Rome Statute. Wakati Uhuru na Ruto walikuwa wanaandamwa, wanataka waende Hague, walienda wakapiga magoti, wakaekewa mkono, wakaombewa na wachungaji. Kwa nini waliombewa? Uhuru alikuwa na jeshi, ako na GSU, ako na ulinzi yote, alafu anapiga magoti. Kwa nini? Huyu anamuinda huyu. Ufalme wa Kirumi sio mchezo. Danieli anasema ni ufalme wenye kutisha, wenye nguvu. Ndio Uhuru, ndio rais achaguliwe nchi yoyote dunia mzima, lazima akubaliane na Rumi na ufalme wa Kirumi, lazima. Usifikiri kura yako inasaidianga rais.
Hakuna. Hakuna. Ati kura yako isaidie kuchagua rais? Haiwezi. Haiwezi. Rais akienda hapa, aende Rome, aka kapembe kadogo aka kanaitwa Vatican City, aka kako hapa. Danieli aliona hata Vatican City, rais wa huko anaitwa Baba Mtakatifu. Huyo Baba Mtakatifu usipokubaliana na yeye hauwezi tawala hata ufanye nini. Magufuli yako wapi? Si alikataa sheria ya corona? Na hawa ndio walileta corona. Sasa yako wapi? Gaddafi wa Libya, si alikatana na yeye akasema anataka kufanya nchi yake ikuwe nchi mzuri, na Gaddafi angeokoa Afrika mzima. Gaddafi peke yake alikuwa na mafuta inaitwa Oil Libya. Si ulikuwa unaona magari zinapita za Oil Libya, sasa hizi ziko wapi? Gaddafi akasemekana yeye ni terrorist, akauawa na huyu. Ndio Ruto achaguliwe kuwa rais, alienda huko, alienda huyu ufalme wa Kirumi leo hii iko chini ya utawala inaitwa Roman Catholic Church. Mwenye ako huko anaitwa Baba Mtakatifu. Ndio Ruto atawale, walisikilizana huko, utatawala. Mkapiga kelele hapa, mnasema baba. Baadaye nani alitawala? Ni Ruto. Hata ukuwe na watu wengi haje, na huyu amesema ni huyu my friend, hata muone huyu ajali, huyu ajali. Kuja usonge hapa, si ndio Yesu tunahubiri hapa. Sasa sikiliza, hata sinani amekuwa, simesikia juzi, nataka niwapee kulu. Wacha nikwambie, kama wewe ni mtaka kuwa mtu wa Mungu, hata kutangazwe maandamano, watu wanaenda kuandamana, hati unga imepanda, hati mutaki rais, hati mutaki huyu. Usijaribu, kaa kwa nyumba yako. Unaona unaandamania nani? Huyu mwenye alipea Ruto kiti, sio wewe. Usifurahi ati wewe ulienda ukapigia Ruto ukampea. Hakuna. Ruto alipewa kiti na huyu Samia Suluhu, si watu wamekufa juzi, yule amempea kiti ni huyu huyu. Utawala wa Kirumi, kukitangazwa maandamano, kaa kwako. Huyu ni mnyama mwenye kutisha, ajali wewe, ajali familia yako, atakuua watu wako, atakuzika, uanze kusema alikufa hero. Ulikufa hero na umeacha mtoto hana kiatu. Umekufa hero na unaacha watoto hawana school fees. Eh? Ati wewe ati umekufa hero. Tafuata Biblia, neno la Mungu. Biblia inasema wenye haki wataishi kwa imani. Hata sukari ifike milioni 1 ama unga, watu wa Mungu watakula na wataishi. Huyu mfalme huyu usicheze na yeye. Na huyu mfalme huyu ndio aliletea nyinyi Sunday ili mumwabudu mwaka wa 321. Watu wote wanaenda Sunday, huyu ndio Mungu wao. Na si tafadhali, ukitaka leta maandiko hapa. Hapa ni maandiko peke yake. Ukisema kuna mtu wa Mungu kwa Biblia alifanya ibada siku ya Sunday, siku ya kwanza ya juma, leta tu hapa. Sisi wote, hata nyinyi wote mko hapa, mtupige mawe. Sasa mnafuata nani? Msomaji, nipe 2:1 Mwanzo. Mungu alifanya kazi siku sita, siku ya saba akapumzika, akastarehe. Hebu soma.
Inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika,
Ehe. Mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote.
na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Na siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya,
akastarehe siku ya saba,
akastarehe siku ya saba,
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
akawacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Mungu akaibariki siku ya saba,
Kumbe Mungu amebariki siku ya saa, akafanyaje?
akaitakasa.
Kumbe kuna siku moja ambayo Mungu amebariki akaitakasa. Nataka unisomee Walawi 23:3.
Hebu toa Biblia iko hapo. Hakuna mtu wa Mungu amefanya ibada kwa Biblia hii Sunday. Huyu ndiye ameleta huyu. Ufungue Biblia Luka 23:52. Soma Walawi 23:3.
Mtafanya kazi siku sita,
Mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
lakini siku ya saba sabato ya kustarehe kabisa. Kusanyiko takatifu.
Kusanyiko. Kwa hivyo kusanyiko takatifu tunapata siku ya saba, siku ya sabato. Sasa tuulize Biblia, hiyo siku ya sabato leo inaitwaje? Unajua kuna mtu anakuuliza ati wapi andiko ati Mungu amesema watu wafanye ibada siku ya Jumamosi. Soma hapo Luka. Inasemaje? Luka 23:52 mpaka 54.
Inasema kwa lugha ya Kizungu.
English.
There was a man named 52 inasema. He went into the presence of Pilate
Alienda katika Pilate
and he asked
the body
and asked for the body of Jesus.
And asked for the body of Jesus.
Then he took the body down.
Akashusha mwili wa Yesu,
He wrapped it in a linen sheet
akafunika sanda,
and placed it in a tomb
akaweka katika kaburi
in which had been dug out of solid rock and which had never been used.
Haijawahi tumika.
It was Friday.
Hiyo siku Yesu alikufa ilikuwa Hiyo Biblia imesema Friday, si ndio?
Friday.
Kwa hivyo aendelea.
And the Sabbath was about to begin.
Kumbe Yesu alikufa Friday, si ndio? Na Sabato ikaanza kuingia. Kwa hivyo hiyo siku iko mbele ya Friday. Kama unaitanga kuku ama unaita mchele, hiyo ndio Sabato. Hakuna mtu wa Mungu amefanya ibada siku ya kwanza ya juma kwa Biblia hii. Labda utoe leo. Wenye walileta Sunday wanaitwa Warumi, the Roman Emperors. Wakati wakaua watu wa Mungu, watu wa Mungu wakauliwa kabisa, akaona atajulikana kwa sababu watu wa Mungu hawaishi. Akafanyaje? Ndio huyu hapa, akabadilisha mbinu ya kuua watu, akaanza kuua watu kiroho. Alikuwa anaua watu physical, saa hii kiroho. Ndio huyu ako na mwanamke. Mwanamke kwa Biblia ukisoma Waefeso 5 inasema mwanamke anasimamia kanisa. Huyu mwanamke ni kanisa. Tumepata ufalme, yule mnyama anasimamia ufalme, ndio huyu hapa. Kwa hivyo kuna ufalme iko Roma, inaitwa ufalme wa Kirumi, iko na kanisa inaitwa the Roman Catholic Church, ndio hii hapa. Sasa watu wanauliwa hapa kiroho. Unaenda ibada siku mbili, masaa mawili unamaliza, kuja venye huko. Ndio unapata katika hiyo ibada wamama wanawake wanaenda wamevaa longi, wanawake wanaenda wameshuka kwa ibada ya Mungu. Msomaji, 2:9 Timotheo wa kwanza. Hakuna ibada ya Mungu watu wanaendanga venye wako, hakuna. Ati mwanamke anaenda kwa ibada ya Mungu amevaa longi, anaimba hapo mbele ati shangwe haleluya, shangwe haleluya, ati roho shuka, roho shuka. Ibada ya Mungu umevaa longi na unaimba mwanamke. Hata kuna leo wanaume wako kwa ibada ya Mungu wanavaa maskati. Hebu soma
Inasema 2:9 Wakorintho, Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza. Hivyo hivyo
Wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
wanawake wa kanisa wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri na wakuwe na adabu na moyo wa kiasi, Hadi si kwa kufanyaje?
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele.
Kumbe wanawake wa Mungu hawafai kusuka nywele. Lakini leo angalia hizi ibada, mtu amechapa, ameshuka, ameweka, amekaa, mpaka unashindwa hii ni kanisa kweli? Nipe Deuteronomy 22 verse 5. Ati kanisa ya Mungu kuja venye huko. Ukiangalia watu wamevaa miniskirt pale mbele, unaona pasa anaanza kuimba kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kumbe nyinyi mnafikiria kuna neno, kumbe ameona kitu. Mwanamke amevaa longi Inaitwaje? Inaitwa high waist. Imefika hapa. Imechora kila kitu. Sasa pastor anaanza kuimba kuna kitu leo. Unasikia mama fulani habaki. Akutana pastor kwa ofisi. Hebu soma.
Inasema, mwanamke asivae mavazi yampasao mwanamume,
Inasema mwanamke asivae mavazi inayompasa mwanamume,
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke,
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke.
kwa maana kila afanyao mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Ni machukizo kwa Mungu, si ndio? Sasa kanisa hili linaitwa Universal Church. Unaenda unavuta sigara, unafika kwa gate, unanyonga, unaweka mfuko, unaenda unafanya una ibada masaa mawili, unafika kwa gate, unaasha tip, unafuta, unaenda mbele, umetoka kanisa. Hakuna ibada ya Mungu kama hiyo, hakuna. Hebu nisomee 14:12 Ufunuo wa Yohana. Watakatifu wa Mungu ni wenye wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu. Sasa ujiandae kwa swali.
Inasema,
Songeni hapa karibu muulize swali.
hapo ndipo penye subira ya watakatifu,
Hapo ndipo penye subira ya watakatifu,
hao wazishikao amri za Mungu
hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
na imani ya Yesu.
Kwa hivyo watakatifu wa Mungu lazima washike amri za Mungu kuanzia amri ya kwanza hadi ya 10. Hakuna amri iliisha. Si kama amri zingeisha sasa tungekuwa tunaiba. Unasema amri iliisha, na wewe ukipata mtu kwako, wewe ni pastor, unasema amri ziliisha, alafu unapata ndume ingine kwako. Utafanya aje? Utasema amri ziliisha, wewe endelea. Hakuna, watu wanadanganywa ati amri ziliisha. Hakuna amri ziliisha. Amri ziko mpaka leo, mpaka siku dunia itaisha. Amri ziko. Kama umesimama hapa, uko na bahati, kwa sababu hauwezi pata mahali wameweka mkutano wanafundisha, alafu wanakupea nafasi ya kuuliza swali. Hakuna. Utaenda urukeruke, ucheze, wanakuambia chezea Yesu. Ukimaliza ukisema uko na swali, wanasema pepo ya maswali ishindwe. Pepo, uko na pepo, huyu aletwe hapa tumuombee. Hakuna kanisa ya Mungu watu wanaanguka ndani hadi baba, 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 unaanza kutoa pofu. Hakuna. Hiyo ni mapepo mnawekewa na mnaanguka. Ibada ya Jumapili sio ibada ya Mungu. Nataka nikuambie hivi, siku ya Jumapili hakuna kanisa ya Mungu hata moja hivi, ujue hivyo. Namba 2, kuna watu wa Mungu siku ya Jumapili ambayo Biblia inasemaje? 18:4 Ufunuo wa Yohana 18:4 Ufunuo wa Yohana
Inasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni,
inasemaje? Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
tokeni kwake enyi watu wangu,
tokeni kwake enyi watu wangu. Kwa huyu ibada ya Sunday ni ya huyu. Mungu anasema tokeni kwake enyi watu wangu,
msishiriki dhambi zake,
msishiriki dhambi zake,
wala msipokee mapigo yake,
ili msipokee mapigo yake. Sasa wewe umekwama hapo, utasaidiwa aje? Utasaidiwa aje? Ndio maana kwa sababu tunafundisha ukweli ya Biblia. Ukitaka kujua mchungaji ni muongo, anafundisha akupei nafasi ya kuuliza swali. Lakini sisi kwa sababu tunafundisha Biblia, hatujaenda theolojia ya mtu, tunakupea nafasi uulize swali. Kuna mtu wako na swali? Ama tumekubaliana wote hivyo? Uliza, uliza. Mimi hebu nipe 4:16 Luka.
Nasema, haya, nimefika mahali hapo.
Inasema aje?
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Sasa mimi naenda Sabato yenye Yesu alienda.
Siku ya Jumamosi naenda. Hiyo. Yesu anasema katika 11:29, mjifunze kwangu, mimi najifunza kwa yeye.
Swali yangu ya pili.
Kwanza umeridhika hapo?
Swali ya pili. Yesu kaa wapi?
Ati?
Yesu kaa wapi ndani ya mwanadamu?
Yesu anakaa katika moyo. Hebu nipe 14:20.
Hao shanijibu. Basi hiyo ndio kanisa ya kwanza.
Hiyo ndio, hebu nipe andiko inasema hivyo.
Nakubaliana mimi hiyo ni kanisa ya kwanza.
Hakuna.
Kama nakaa ndani ya
Sasa kama ili nikubaliane na wewe, nipe andiko. Inasema Yesu akikaa ndani yako, wewe hiyo ndio kanisa. Kuna andiko kama hiyo? Hakuna andiko. Hiyo ni mafundisho ya yenye watu wamefundishwa theolojia. Hakuna andiko inasema ati Yesu akikaa ndani yako wewe ndio kanisa. Yesu anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Sasa nikuulize wewe mzee, Yesu anakaa ndani yako alafu akuelekeze uvunje amri ya Sabato? Sasa huyu ni Yesu mgani? Nilikuwa nimekupea andiko. Oh. Ni hivyo tu, hakuna andiko inasema Yesu akikaa ndani yako wewe ndio kanisa, hakuna. Kanisa, hebu nipe 2:5 wa Petero wa kwanza 2:5, usikie kanisa ni nini. Kanisa sio hii jengo hii mnaona hapa imejengwa, ati changeni pesa milioni 1 tujenge kanisa. Hakuna kanisa ya Mungu inajengwa na pesa. Hakuna kanisa ya Mungu inajengwa na mawe yenye imekufa hii. Soma hiyo Petero wa kwanza 2:5.
2:5 inasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai
mmejengwa muwe nyumba ya roho.
muwe Kwa hivyo sisi Biblia inatuita mawe yaliyo hai, sawa? Sasa sisi ndio tunajengwa kuwa kanisa. Tukikutana mimi, huyu, huyu na huyu, tukusanyike siku ya Sabato, Biblia Mungu anaita church. Hivyo hata kama tunakusanyika katikati ya uwanja hapo, hata kama tunakusanyika wapi, Mungu anasema ako na kanisa lake. Si ati tunajenga kitu kubwa kama ile ati kanisa yetu ni kubwa. Hakuna bwana. Kanisa ni watu tumekusanyika siku ya Sabato. Hivyo
Hiyo tunaenda ni kanisa ama ni
huko tunaenda kwa jengo, tunaenda kukusanyika hapo, kanisa inakusanyika ndani ya jengo. Hebu nipe
Ngoja, imejengwa na nini?
Eh?
Imejengwa na pesa ama
Tumejengwa na watu, imejengwa na watu. Si nimekusomea hivi, nimekusomea Petero wa kwanza 2:5 inasema mumejengwa muwe nyumba ya roho watu. Hebu nipe, nimekupea andiko gani? Timotheo wa kwanza 4:15. Usikie. Usikie pia kanisa inakuanga hiyo kanisa ilikuwa wapi? Hebu soma Timotheo wa kwanza 4:15.
Timotheo wa kwanza
4:15. Ama Wakolosai 4:15. Haraka haraka watu wanataka kuenda. Lakini msikuwe na haraka. Hapa unauliza swali. Jumapili sio ibada ya, hakuna ibada ya Mungu.
Inasema, wasalimini ndugu walioko Laodikia
Wasalimuni ndugu walioko Laodikia na Nimfa.
na Nimfa Na kanisa lililo katika nyumba yake.
Kumbe kanisa lilikuwa katika nyumba ya nani? Ya Nimfa. So sio hiyo jengo, watu wako ndani, ndio Mungu anaita church. Sasa hizi jengo zinatusaidia tu mvua isitunyeshe na baridi na pia jua, lakini hiyo sio kanisa. Hata ikibomolewa, inabomolewa, singekuwa hiyo kanisa, singekuwa makanisa ya Mungu imebomolewa hapa mingi. Hapa ni wapi? Makongeni. Ati mnalia kanisa yetu imebomolewa. Hata sikiliza, ukiwa na imani ya kweli ya Biblia, alafu mchungaji aseme kwa sababu umeenda na kinyume. Unajua leo kuna watu wako na vitu vinaitwa mapokeo, wameandika tu vitabu tudogo. Ukienda kinyume ya hiyo kitabu unafutwa kwa kanisa, unasema tumekufuta katika ushirika. Usifikiri Mungu mtu hapa duniani yako na majina ati ndio majina ya watu wa kanisa. Majina ya watu wa kanisa imeandikwa mbinguni, sio hapa. Ati sasa unahofia ati jina yangu itafutwa kwa kanisa. Hakuna ati mchungaji anakufuta kwa kanisa ati umeenda, hakuna. Umeridhika?
Sawa mwalimu, nimekusikia, nimejua imani yenu iko wapi.
Ehe. Ehe.
Nishajua. Hiyo ndio nilikuwa nataka kujua.
Sasa umeona ni mbaya ama ni mzuri?
Imani yenu.
Eh.
Sitaki kusema.
Asema tu kama ni mbaya. Unajua, hebu nipe 2:2 Ufunuo. Lazima ujaribu. Unaona hata mimi lazima unipime, uniweke hapa na uniweke Biblia hapa. Ukiona naenda na Biblia nalikataa, we nikatae. Sawa? Hata mchungaji wako mko naye leo, enda fanya hivi usiku. Hebu soma 2:2.
Inasema, nayajua matendo yako na tabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Ehe. Nayajua matendo yako na tabu yako na subira yako, huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume,
Tena umejaribu wale wajitao mitume, nao sio,
nao sio, ukawaona kuwa waongo.
ukaona kuwa waongo. Unasikia? Jaribu wenye wanajiita mitume, weka Biblia hapa hapa. Wakiingiana na Biblia, fata hawa. Wakikataa, toroka kama ndege mpya, watakupeleka jehanamu bure. 15:14 Mathayo 14. Kanisa mzuri, wacha nikwambie mahali mnakusanyika, unafundishwa neno la Mungu. Unaona kama mimi sijaenda theolojia, na hata ukitaka ita mtu pasta ameenda theolojia hapa, nimupee mic tuone kama atafundisha nyinyi. Atakwambia tu pokea, akwambie utainuliwa, akwambie kesho utaendesha gari. Sasa akupee gari Mercedes, utaweka mafuta na nini? Eh? Utaweka mafuta na nini? Utapaki wapi? Unaishi kwa hapa ndani kama mimi?
Inasema, wacheni hao, viongozi vipofu wa vipofu,
Hebu soma, inasema aje? Waacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu,
na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake,
na kipofu akiongoza kipofu mwenzake
watatumbukia shimoni wote wawili.
kabisa. Sasa usipotoka kwa hao wachungaji wanajiita wachungaji, ati wachungaji wa Sunday, ati huyu ni mchungaji wangu, ati ni baba wangu wa kiroho. Usipotoka hapo my friend, nyinyi wote ni vipofu na mnyote mtaishia kwa shimo. Na kama uko na mchungaji wako anaweza kuwa mtaratibu, umuite hapa, pigie simu akuje, pigie simu akuje saa hii, ajibu tu maswali mbili au moja tu. Kama kwa hii Biblia kuna mtu alifanya ibada siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma, atoe hapa. Akitoa hapa, nyinyi wote mtupige mawe. Kuna mtu ako na swali lingine? Swali.
Kuna kitu nataka kuelezea yule.
Ehe.
Unajua kuhusu umesema kuhusu Sabato ya kwamba iliweza kubadilishwa ikawa Sunday.
Ehe. Ikawa Sunday.
Ati Sabato ilikuwa on Saturday kwa sababu Yesu alikufa on Friday na siku hiyo Friday akazikwa kabla Sabato ikaingia.
Ehe. Ehe. Sabato ikaingia. Ehe. Kabisa.
So Sabato ilikuwa ingie siku gani?
Ehe.
Siku ya Saturday.
Kabisa.
So Yesu akazikwa siku ya Sabato alikuwa kwa mchanga.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sunday akafufuka.
Ehe. Kabisa.
Ni siku gani tunastahili kufurahia? Ni siku ya ako kwa mchanga au siku ile amefufuka?
Ehe. Ehe. Bas. Mzee ameuliza swali safi sana. Sawa. Sasa nataka tuulize Biblia. Tunafaa kuenda gani? Si Yesu amefufuka? Na kuna hii nini, kuna Sunday amefufuka na kuna Sabato, si ndio? Sasa hii ya kufufuka tufanye aje? Wakorintho wa kwanza ni 14:23 ama 11, 14:23, 25. Usikie. Hiyo siku ya kufufuka kwa Yesu tunaisherekea aje?
11:25.
Inasema aje?
Na vivi hivi baada ya kula akaitwaa kikombe,
Akaitwaa kikombe akisema,
akisema, kikombe hiki ni agano jipya kati ya damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
ehe, ehe, endelea. Kwa hivyo tunasherekea kukufa na kufufuka kwa Yesu wakati tunakula Pasaka. Sio ati tunasherekea kwenda kanisa. Yesu amesema tukikula Pasaka tunasherekea kufa na kufufuka kwake. Hivyo hakuna amesema, hajasema ati Ati tunaenda kunini, tunaenda Sunday kwa sababu tunasherehekea kufufuka kwa Yesu. Hakuna. Sabato tunafanya tukitaka kukumbuka kukufa kwa Yesu, kufufuka kwa Yesu, tunakula Pasaka. Hata wewe ukibatizwa, unaenda ukibatizwa, unakufa na unafufuka kwa Yesu. Hiyo umekumbuka kabisa. Hakuna Yesu amesema kwa Biblia hii tukumbuke siku yake ya kufufuka kwa kwenda kanisa Sunday. Hakuna. Na kama iko, mzee utusaidie. Mahali Yesu amesema tukumbuke siku yake ya kufufuka kwa kwenda kanisa Sunday, kama iko. Hakuna. Tufuate tu Biblia venye iko. Uliza.
Andiko inasema Yesu alisema ibada ifanywe Saturday.
Ibada tumesoma hapa, tumepata Saturday ni siku ya Jumamosi. Sasa ijaandikwa Saturday. Sasa kile inafaa tufanye ni hii. Sawa? Inafaa tutafute hiyo Sabato ni siku gani? Sawa? Hebu nipe Petero wa pili 1:10, 1:20.
Petro wa pili.
Petero wa pili 1:20. Inasema aje?
Ukijua neno hili kwanza,
Ukijua neno hili kwanza, ya kwamba
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
katika maandiko
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani.
Haiwezi kusema tu venye unapenda wewe. Sawa. Hebu soma 47:7 Zaburi. Ngoja tu, wacha tuna hiyo 47:7 Zaburi.
Nasema kwa maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Tembeeni kwa akili.
Sasa tunafaa tutumie akili. Tumia tu akili. Friday, sikia. Saturday iko mbele ya Friday. Si utumie tu akili.
Wacha nijibu. Wacha nijibu.
Ah, hakuna kuepa. Ah, hebu jibu. Sasa unajibu nini kwanza? Tushamalizana. Tushamalizana. Haya sema, sema. Mzee sema.
Unajua mimi nimefuatilia ni ya kwamba kwanza kifo cha Yesu. Yesu alikufa siku gani?
Yesu alikufa Friday.
Siku ya Friday.
Kabisa.
Akazikwa lini?
Akazikwa hiyo Friday.
Hiyo Friday.
Kabisa.
Siku ile alikuwa kwa mchanga ilikuwa ni Saturday.
Alikuwa hiyo Friday, Saturday na akafufuka Sunday.
Saturday. The first day of the week ni gani?
Sunday.
Ni Sunday. So the seventh day ni gani? Ukisoma soma the book of Exodus 20, the Ten Commandments.
Ukianza, wacha tuanze mzee Sunday.
Remember the Sabbath day
And keep it holy.
Hii Sabbath day ni gani? Sasa kama alikufa on Friday, akazikwa Saturday. Haya,
Sasa umejijibu mzee.
ndio hiyo sasa nasema.
Oh. Oh, kabisa kabisa.
Nakubaliana naye. Haya, wakati Yesu kitu sasa nataka kusema example, example sasa hii na Yesu inasema hivi, inasema hivi, wacha niseme from the book of Luke 4:16.
Hiyo ni ngapi unasoma? Kabisa. Nimesoma hiyo.
Inasema Jesus followed Jewish customs, attending synagogue on the Sabbath.
Kuna andiko mzee, tulia kidogo. Kuna andiko inasema hivyo venye unasoma. Andiko inasema hivyo.
Si ni Luke 4:16.
Inasema hivyo.
Endelea kusoma hapo. Endelea.
Si msome tusikie.
Haya.
Inasema
Hiyo hakuna andiko inasema hivyo.
soma
Wacha asome tu. Mzee kuja hapa karibu hapa.
Anisomee yule amepata.
Luka 4:16 nasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Inasema hivi. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Umesikia vile imesema? Alienda Nazareti mahali alilelewa, siku ya Sabato akaingia wapi?
Hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato Sinagogi.
Sinagogi.
Yeah.
Kulingana na nini?
Na andiko, custom ya the Jews.
Sio custom, sio custom ya Jews.
Si tradition.
Ah, kulingana na amri ya Mungu.
Kulingana na amri. Hiyo ndio ilikuwa inanichanganya basi. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha Yesu alipumzika siku ya Sabato.
Kabisa.
Okay. Kuna mahali
Sasa umepata hakuenda kulingana na custom ya Wayahudi, alienda kulingana na amri ya Mungu.
Haya, Mark 2.
Mark 2 ngapi?
Verse 27 inasema nini?
Yesu ni Bwana wa Sabato. Sinasema hivyo? Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Sinasema hivyo? Bwana wa Sabato pia. Si ndio? Sasa Bwana wa Sunday ni nani?
Sabato ilitengenezwa kwa sababu ya binadamu au binadamu kwa sababu ya Sabato?
Ehe. Si mwanadamu alikuwa ametengenezwa. Si mwanadamu alikuwa ameshaumbwa, si ndio? Alafu Sabato ikatengenezwa. Kwa hivyo Sabato ilitengenezwa kwa ajili ya mwanadamu. Wewe ni mwanadamu. Sasa Sabato iko kwako kwa sababu yako.
Hatutuachiliane. Hebu uliza huyu wa yeye. Huyu wa yeye anataka. Unaona huyu? Huyu. Umeuliza swali ya mwisho.
Mzee ameelewa.
Uliza swali ya mwisho. Tunataka tufunge mapema juu ya Sabato.
Zungusha. Ah, mzee ameelewa. Kuna mtu ako na swali huku?
Ya mwisho. 152.
Kuna mtu ako na swali mwingine?
Eh,
Hebu uliza. Ehe. Ati Yesu. Oh, kama alizaliwa siku ya Christmas.
Nisomee.
Hebu nipe Yeremia 52:31. Hakuna Yesu amezaliwa tarehe 25 Disemba. Hakuna. Ati mnasherehekea Yesu amezaliwa 52:31.
Yeremia ngapi? Inasema
Wachane nao.
Hao kwa raha zao. Inasema Yeremia 52:31.
Eh? Inasema aje?